Dabi ya Juni 15 iko pale pale, lakini leo hii tukiangalia ni Juni 11, tuna siku karibia 4 tu pekee zimebakia kuelekea kwenye dabi hiyo, na msimamo wa Young Africans hawachezi, na adhabu tunajua mtu asipopeleka timu anakatwa alama 3, lakini pia kuna alama zile 15 zinakatwa, lakini pia kiongozi aliyeshawishi mechi isichezwe anaweza akafungiwa kwa takribani miaka 2. Kwako wewe hili unaona linaweza kutokea kwa Young Africans, wakati tumemsikia Ally Kamwe juzi akisema kama kuna mwanaume yeyote anaweza kuichukua alama za Young Africans basi afanye hivyo?
Ndio, ule ndio msimamo wa wanachama wa Yanga. Ally Kamwe katumwa pale akaenda kuisemea Yanga. Wanachama wa Yanga uliwasikia wazee, mwasikia wanachama wenyewe. Hujamsikia Engineer Hersi pale, hujamsikia Arafati wala ni. Yule katumwa baada ya matokeo ya kikao kile. Ngoja nikwambie. Hivyo kisheria wanasema hivi, unamkata mtu zile, unampiga faini. Unampiga faini iwapo kama hakukuwa na kitu kinachoendelea. Mfano mechi imepangwa. Yanga wanajua siku ya mechi. Simba wanajua siku ya mechi. Alafu Yanga hawajapeleka timu. Hawana sababu za msingi. Ndio unaweza kusema hivi, wewe ukupeleka timu, ukutoa taarifa, unakatwa, ukutoa taarifa, utakata pointi zako 3, atapewa huyo nani wako, na 15 zitatolewa nini na nini. Kwa sababu taarifa ilikuwa nini? Hakuna. Kuna taarifa. Yanga washatoa taarifa kabisa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka sasa imebakia wiki moja. Wameambiwa sisi hatuchezi. Kasongo hajasema kwamba yeye kazunguka tu, hajawa straight kusema hivi mechi iko pale pale. Anauliza anazunguka. Lakini sisi tunachojua lazima asimamie msimamo kwamba mechi iko pale pale. Kuiongea public anapata kigugumizi. Sawa. Mechi iko pale pale, wamesema iko pale pale. Lakini angalia kinachofanyika sasa hivi. Kinachofanyika sasa hivi ni ujinga. Manake kama Simba wanaungana na nani? Na bodi ya ligi. Jana Simba wanatoka kwenye presi, wanashinikiza mechi iko pale pale na wanawaambia bodi ya ligi wapange viingilio. Anayepanga viingilio nani mwenyeji? Anayepanga viingilio. Kanuni inasemaje? Anayesimamia mchezo, anaobrandi mchezo ni nani? Anayefanya maandalizi ya mchezo, mwenyeji wa mchezo.
Mwenyeji wa mchezo.
Haya, kama yeye kasema achezi, si taarifa mnayo? Leo unakujaje ukata tarehe 15? Kile mlichomkatalia Simba asicheze na hao wakatalieni. Toeni ngoma drone kwanza hapa. Toeni ngoma drone, afu watu wengine wawajibike. Toeni ngoma drone, afu watu wengine wawajibike. Sasa wewe unatumia umeshaiweka Simba kwenye mazingira mazuri, alafu Yanga ushawa frustrate, umeweka kwenye mazingira mabovu, alafu sasa hivi unawalazimisha wakacheze, na wasipocheza watawakata point 15. Hizo point 15 wasema watazikata, wanaongea nani? Wachambuzi hao wa uchwala kama kina Jemedari, kina nani, ndio wanaongea namna hiyo.
Jemedari mchambuzi mchwara.
Lakini